Tuna neno linalosema siku ya leo, neno la Mungu ni la thamani kwetu. Neno la Mungu ni la thamani kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona kuna nguvu imejitokeza kuweza kuzuia kile ambacho Mungu amekikusudia kiingie ndani ya kanisa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo majira haya chukua hatua ya kujiombea, na mimi naomba ili kile kitu ambacho Mungu amekiazimia kukifikisha kwetu siku ya leo kikaingie kama Mungu Roho Mtakatifu alivyokikusudia. Haleluya. Tunasimama na Matendo ya Mitume 20:7-12. Matendo ya Mitume 20:7-12. Tatusomea.
Amen. Matendo ya Mitume sura ya 20 na mstari wa 7 hadi wa 12.
Ndiyo. Ndiyo.
Maandiko yanasema, hata siku ya kwanza ya juma
Hata siku ya kwanza ya juma
tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate,
tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate,
Paulo akawahutubu
Paulo akawahutubu
akiazimu kusafiri siku ya pili yake,
akiazimu kusafiri siku ya pili yake.
naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane.
Akafuriza maneno yake hata usiku wa manane.
Palikuwa na taa nyingi katika orofa ile tulipokuwa tumekusanyika.
Palikuwa na taa nyingi katika orofa ile tulipokuwa tumekusanyika.
Kijana mmoja jina lake Eutiko
Kijana mmoja jina lake Eutiko
alikuwa ameketi dirishani,
alikuwa ameketi dirishani,
akalemewa na usingizi sana.
akaelemewa na usingizi sana.
Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri,
Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri,
akazidiwa na usingizi wake,
akazidiwa na usingizi wake,
akaanguka toka ghorofa ya tatu,
akaanguka toka ghorofa ya tatu,
akainuliwa amekwisha kufa.
akainuliwa amekwisha kufa.
Paulo akashuka akamwangukia, akamkumbatia akisema,
Paulo akashuka akamwangukia, akamkumbatia akisema,
msifanye ghasia,
msifanye ghasia,
maana uzima wake ungalimo ndani yake.
maana uzima wake ungalimo ndani yake.
Akapanda juu tena akamega mkate akala.
Akapanda juu tena akamega mkate akala.
Akazidi kuongea nao hata alfajiri,
Akazidi kuongea nao hata alfajiri,
ndipo akaenda zake.
ndipo akaenda zake.
Wakamletea yule kijana yu mzima,
Wakamleta yule kijana yu mzima,
wakafarijika faraja kubwa sana.
wakafarijika faraja kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Tunakutana na habari za Mtume Paulo katika harakati za utumishi wake, nyakati zile alipokuwa anaendelea kutumika kuisambaza habari njema inayohusiana na ufalme wa Mungu katika nchi mbalimbali na mataifa mbalimbali na falme mbalimbali. Haleluya. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Kadi alivyoweza kuendelea kuitenda kazi ya Bwana, akaendelea kutambua ndani yake kwamba neno la Mungu ni la thamani sana. Na kwa sababu neno la Mungu ni la thamani sana, linapasa watu wa Mungu waweze kulisikia pasipo kutenganisha majira wala nyakati wala saa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana alipofika katika mji ule akaendelea kuzungumza nao. Bwana Yesu asifiwe. Akafuriza, Biblia inasema akafuriza hata usiku wa manane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa alitambua kile alichonacho ndani ni cha thamani mno, na hivyo kwa kuwa ameazimia kutoka mahala pale kuelekea Yerusalemu, aliona umuhimu wa neno la Mungu lazima liwafikie kusanyiko la Mungu, ndipo aweze kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ameona uthamani ule wa kile kitu alicho nacho, akaita wale watu usiku azungumze nao hata asubuhi yeye atakapotoka pale kwenda wapi? Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba moja, Paulo alitambua ya kwamba neno la Mungu lina uthamani. Sawa? Tunaendelea. Namba mbili, kwa wale watu ambao walikubali kujitoa kutoka kwenye hema zao, kutoka kwa wake zao, kutoka kwa familia zao, kwenda kusikiliza kile ambacho Paulo amewaitia wakisikie. Bwana Yesu asifiwe. Tunakutana na kijana mmoja anaitwa nani? Eutiko, si hivyo?
Si hivyo kanisa la Bwana? Huyu kijana wakati napitia hii habari nikawaza, nikamwambia Mungu Roho Mtakatifu nisaidie. Nini kilimsababisha apitie haya? Nikatafakari kibinadamu nikasema, ikiwa leo natangaza Mwinjilisti Rose nasimama kwamba tutakutana usiku wa leo kwa ajili ya kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini habari ya usiku haiwezi kumzuia Eriki kwenda kazini. Haleluya. Atajitoa asubuhi aendelee kwenye shughuli zake, na amerudi akiwa ana uchovu, amechoka. Lakini kwa kuwa ametambua ya kwamba neno linaloenda kuzungumza mahala pale lina thamani kuu, yani pasa nichukue hatua ya kwenda hata kama nimechoka. Haleluya. Haleluya. Kijana Eutiko akajitoa akaenda mahala pale. Kwa bahati mbaya eneo alilokaa lilikuwa ni eneo likandokana na nini? Na dirisha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mtume Paulo anaendelea kufuliza kuhutubu, anawaeleza watu habari inayohusiana na ufalme wa Mungu, anawaeleza habari njema watu wa Mungu jinsi iwapasavyo kuenda na kutenda. Usingizi mzito ukampata yule kijana hata akaanguka. Haleluya watakatifu wa Bwana. Haleluya wateule wa Mungu. Lakini ile neema iliyo ndani ya Mtume Paulo sasa, ambayo ameipeleka kwa watu wale, na yamkini Mungu Roho Mtakatifu ameruhusu lile tukio litokee ili aendeleze kuonyesha ishara na maajabu na miujiza katikati ya wale watu. Paulo akashuka akafika chini. Biblia inasema akamwangukia. Alipomwangukia akamkumbatia, akawaambia watu, punguzeni ghasia, maana uona uzima ungalimo. Kwa kuwa ndani ya Paulo kuna uzima. Uzima ulio ndani yake Paulo ulimeza mauti ya Eutiko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watakatifu wa Bwana. Haleluya wateule wa Mungu. Na izungumza habari njema mchana wa leo ya kwamba neno la Mungu lina thamani sana maishani kwetu, kwa sababu kwa neno hilo tunapata kuokolewa, lakini kwa neno hilo tunaponywa, lakini kwa neno hilo tunafunguliwa. Ndani ya Yesu Kristo vinapatikana vyote tunavyovihitaji. Haleluya. Haleluya. Ninatamani Mungu Roho Mtakatifu atusaidie mchana wa leo tukaweze kusikia kile ambacho Roho Mtakatifu ameazimia tuweze kukipata siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usamani wa neno la Mungu. Wakati Mungu amenipatia huu ujumbe, nikaanza kutafakari mambo haya ya kwamba itakuwaje Bwana. Kumbe ndivyo kanisa la kwanza limejitoa. Kumbe lilitembea kwa namna hii. Kuna vitu viwili Mungu Roho Mtakatifu amenipitia baada ya kuanza kutafakari. Akaniambia kanisa la kwanza lilifanikiwa katika habari ya nguvu za Mungu kwa sababu lilitambua thamani ya neno la Mungu. Kwa kuwa lilitambua thamani ya neno la Mungu, ndio maana kanisa la kwanza halikuteteleshwa, lakini lilitetelesha. Halikutetemeka, lakini lilitetemesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa lilitambua thamani ya nguvu ya Mungu ndani ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Walipotambua wakaamua kutii, wakaamua kutenda, wakatembea sawasawa na kile ambacho Mungu Roho Mtakatifu alitaka watembee kwa majira na nyakati hizo. Haleluya. Na kwa sababu hiyo, kwa ule utii uliyekuwa ndani ya kanisa la kwanza, Bwana Yesu alijidhihirisha mno katikati ya mataifa na jamii inayowazunguka. Haleluya. Lakini namba mbili, anasema ile hali ya kujitoa kwao ilimdhihirisha Mungu katika jamii waliopo. Hali ya kujitoa kanisa la kwanza ilimdhihirisha Mungu katika jamii waliopo, kwa sababu walitambua ndani yao wana kitu cha thamani kuliko vitu vyote. Haleluya. Na kwa kuwa walitambua ya kwamba ndani yetu kuna neno la Mungu, na neno la Mungu ni la thamani kuliko vitu vyote vya thamani, Bwana alilazimika kushuka na kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume tunakutana na ishara nyingi mitume walitenda, tunakutana na maajabu mengi yalitokea pale. Unafikiri kwa nini walitenda na kwa nini leo sisi tunashindwa? Je, Mungu amebadilika? Je, Mungu si yeye yule? Neno lake linamnena ya kwamba yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Inakuwaje kanisa la kwanza lilifanikiwa katika mambo mengi ya kimungu? Ishara na miujiza na nguvu za Mungu zilimiminika, yamkini bila kugusa watu, watu wanafunguliwa. Na leo kwa nini tunahangaika? Yamkini hatufiki katika lile eneo ambalo tunataka tufike. Ni kwa sababu moja, hatujatambua thamani ya neno la Mungu. Haleluya. Na kama hatujatambua thamani ya neno la Mungu, kamwe hatuwezi kuliishi. Ndio hasara inapokuja. Ukishindwa kutambua thamani ya neno la Mungu, kamwe hutaweza kuliishi neno la Mungu, kwa kuwa si la muhimu kwako. Haleluya. Na kama utashindwa kutambua thamani yake na kuona umuhimu wake, kamwe neno la Mungu halitaweza kukuletea matokeo katika maisha yako. Bali wale ambao wanatambua ya kwamba neno la Mungu lina uweza namna gani, lina nguvu za namna gani, ndio hao wanaofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Nikawa na tafakari usiku ule, wakati Mungu Roho Mtakatifu ananipatia ujumbe, alinizungumzisha vitu vingi vinavyohusiana na kanisa. Kumbe ni kwa sababu ya ubize wetu na kutanguliza vitu vyetu tunavyoviona vya thamani kuliko Mungu, ndio maana tumeangukia hapo tulipo. Biblia inanena ya kwamba nafsi yoyote inayotaka kujiokoa itaangamia, pasipo tu ile ambayo inajipea kwenye kuangamia ndio itakayeokoka. Kanisa la leo linaona kusimama katika neno la Mungu na kutembea kwenye sheria za kimungu, kukaa na Mungu ni hatari. Linaona kushikilia maisha yao, kazi, biashara, ndoa, watoto, familia ni vitu vya muhimu kuliko kukaa na Mungu. Yesu atuhurumie. Hii imesababisha kanisa kuingia katika hali mbaya na ya hatari. Ni kwa sababu msaada wa Mkristo upo katika neno la Mungu. Tumaini la Mkristo li katika neno la Mungu. Anasema kwenye Yohana, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Pasipo huyo hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo neno la Mungu likiwa la thamani, maana yake Yesu ni wa thamani. Na kama Yesu ni wa thamani, ukachukua hatua ya kumchukua na kumweka ndani yako na kumuishi, lazima alete matokeo. Lakini kanisa leo limegeuka. Yesu si wa thamani kwenye maisha yetu tena. Thamani biashara na ndoa, haleluya. Thamani kazi na watoto, Mungu atusaidie. Kijana leo anapomfuatilia binti, anamfuatilia kuugua ili amkubali. Yuko lazi asile asinywe miaka 2 mpaka 4, aombe kwa ajili ya binti amkubali. Lakini si kijana huyu kunyenyekeza kwa Bwana akasema, sikubali kuwa hivi, sikubali kutembea katika dhambi, sitaki kuendelea kuwa mzinifu, sitaki kuendelea kuwa mwasherati, naamua kumtafuta Yesu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wameona mahusiano ya mwili ni ya thamani kuliko mahusiano ya roho. Haleluya. Haleluya. Na kwa sababu hiyo kanisa limejikuta limeangukia katika hatari. Lipo kwenye hatari kubwa hata ninavyozungumza sasa. Si kucheza tunakocheza mahala hapa, si kuimba tunakoimba mahala hapa, lakini kanisa lipo kwenye hatari kubwa, na hatari hiyo imesababishwa na kanisa kunyima nafasi huyu mtu anayeitwa neno. Neno la Mungu ni taa ya miguu, ni mwangaza wa njia. Kama tumekosa kutoa nafasi na kutambua uthamani wa kitu hicho, kama hatutaweza kuwa salama. Haleluya. Haleluya. Waliyetambua uthamani wa neno walikuwa tayari kuhatarisha maisha yao kwa ajili ya neno. Tunakutana na mitume wa zamani hata wakapoteza maisha, wamehatarisha uhai kwa sababu walitambua thamani ya neno. Wakajua uhai huu una miaka 80 90, nimependelewa miaka 100, lakini neno la Mungu naishi nalo milele. Kwa sababu hiyo nitalifuata neno popote liendapo, na katika hilo neno hatari yoyote yaweza kuniangukia. Bwana akitaka ataniokoa, la hakutaka ataniondoa. Paulo ananena ya kwamba kuishi kwangu ni Kristo na kufa kwangu ni faida. Ni kwa nini? Kwa sababu ametambua thamani ya neno la Mungu ambaye ni Kristo Yesu. Lakini kama kanisa litashindwa kutambua thamani ya neno la Mungu, ndio maana leo linatangatanga, linawayawaya kama machela, linalewalewa kama mlevi. Ni kwa sababu limeshindwa kutambua thamani ya neno. Leo linahangaika kwa manabii, linahangaika kwa mitume, na nena kwa ujasiri habari za Kristo Yesu mchana wa leo. Kwa nini unahangaika na maji na mafuta wakati Yesu ni zaidi ya maji, wakati Yesu ni zaidi ya mafuta, wakati Yesu ni zaidi ya leso? Haleluya! Ni zaidi ya asali unayopewa kulamba, ni zaidi ya maziwa unayoosha miguu. Yesu ni zaidi ya kila kitu. Ni kwa sababu umepungukiwa na neno. Lakini kwa nini neno limeondoka? Neno limekuja kwa ajili yangu na wewe. Kwa nini limeondoka? Limekaa nje yako kwa sababu umeshindwa kulipa thamani yake. Wewe umeshindwa kuliheshimu neno. Na kama umeshindwa kumheshimu Yesu, Yesu lazima atakaa pembeni. Na Yesu akikaa pembeni, huna uwezo wa kujiendesha, huna uwezo wa kuendelea kuishi. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Tuko tulivyo leo kwa sababu ya Kristo Yesu. Uzima nilionao ni kwa sababu ya Kristo Yesu. Familia nilionayo ni kwa sababu ya Kristo Yesu. Neema nilionayo ni kwa sababu ya Kristo Yesu. Maisha nilionayo ni kwa sababu ya Kristo yeye. Pasipo yeye nisingeweza lolote lile.
Ninapochukua hatua ya kutoka, lazima nitafute waaguzi. Tunakutana na Sauli, watu wa Mungu. Roho wa Bwana alipomuacha akawayawaya sana ndani ya moyo, akasikia kutangatanga, kwa kuwa kilichokuwa kinamsaidia kiko tena. Anafuata wanajimu wampigie ramli. Mtu aliyekuwa na Mungu, unaona athari za kutokuthamini kanisa. Mungu atuhurumie. Haleluya. Mtu aliyekuwa na Mungu, Mungu akampa wadhifa mkubwa, tena akamuheshimisha, akampa miliki ya kutosha, lakini kwa kutokuthamini kwake ile nguvu ikamwacha. Na nguvu ilipomwacha, yeye aliyekuwa amesimama mkono wa kuume anajikuta akiangukia mkono wa kushoto kudai msaada. Unajua kwa nini? Hakuna mwanadamu anayeweza kuishi mwenyewe bila msaada kutoka juu. Huko ni kujidanganya. Ni kujidanganya, nikwambie. Kama ni kwa sababu ya uhai ulio nao, endelea kwa Mungu akusaidie isiguswe hiyo afya. Siku ikiguswa ndio utakagundua maneno haya ninayosema mchana wa leo, kwamba kumbe bila Mungu ni haiwezekani. Kama ni kwa sababu ya mali ulizo nazo, endelea kumwambia Mungu ashikilie hizo mali, maana siku akigusa hizo mali utajua haya mambo ninayozungumza leo. Kama ni kwa sababu ya ndoa nzuri ulio nayo, mwambie Mungu endelea kuiatamia. Siku ikiguswa hiyo ndoa utakumbuka maneno haya ninayozungumza mchana wa leo. Hakuna anayeweza kuendesha maisha yake pasipo msaada utokao juu. Hatua zetu zote zinaongozwa na yeye. Maisha yetu sisi yanaongozwa na yeye. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Tunapaswa kutambua ya kwamba neno la Mungu ni la thamani sana. Kanisa la kwanza walipotambua ya kwamba neno la Mungu ni la thamani sana, hawakujiepusha nalo hata kama waliona hatari mbele. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua kwa nini leo watumishi wengi wameanza vizuri na wanakwenda kumaliza vibaya? Unataka kujua sababu ni nini? Walianza katika viwango vya Roho Mtakatifu, lakini katika ile hali ya kujiinua na kujikweza wakafarakana na lile neno ambaye ni Yesu Kristo, wakakaa pembeni, nao wakaiogopa fedheha na dhihaka, wakaenda kujiunganisha ulimwengu wa roho wa kuzimu. Wamedondokea kwa shetani ili wapate msaada. Kwa sababu gani? Toka mwanzo wao ni watu wa kusaidiwa. Walisimama na Mungu. Mungu ndiye msaidizi wetu. Roho Mtakatifu ameachiliwa kwetu kwa ajili ya kutusaidia pale tusipoweza, yeye atuwezeshe. Kwa hiyo tunaposhindwa kupata msaada wakati mwingine, ukilemaa lemaa, ukalegea legea, ukaipoteza nafasi hii ambayo Mungu amekupa, kudondokea mkono kushoto, lazima utaanguka. Lazima utaanguka. Lazima utaanguka. Haleluya. Si umezoea kuitwa hani? Leo hani hayupo, yuko wapi? Lazima utaanguka. Rafiki atakwambia twende, huyo Mungu ninaye kakuacha, mimi naye Mungu asiyeacha. Anakupeleka kwa mganga kienyeji, anasema unasema si tu hani tena. Wewe mwenye kazi nzuri, uliozoea kupata mshahara milioni 1, neno la Mungu likakusimamia kwa mwajiri wako, likakuheshimisha pale, ukapata nafasi ya kumwacha huyu kutokana na kuzimu. Lazima uangukie mikononi mwa adui. Rafiki atakuchukua, atakwambia ninaye mganga kule Kigoma, huyo akikufanyia dawa lazima mwajiri akuite. Kwa sababu gani unafika hapo wewe unajikana katika kundi la wanafunzi wa Yesu? Ni kwa sababu umeshindwa kutambua thamani ya kile kitu ambacho Yesu alikupatia. Mungu Roho Mtakatifu amenituma kwangu na kwako nilete habari hii mchana wa leo. Tambua thamani neno la Mungu kwenye maisha yako. Chukua hatua ya kuishi. Sikiliza, hata leo kanisa limekamatwa, nisikilize kwa makini, limefungwa na kuzimu. Kwa sababu gani? Unajua ni kwa sababu kanisa limeshindwa kutambua thamani ya Kristo Yesu ndani yake. Imefikia hatua linatamani kujiongoza wenyewe kanisa, wakati mwanzilishi wa kanisa ni Kristo Yesu. Yeye amejiita ni nini? Mwamba imara. Haleluya, haleluya. Kanisa linapofika sehemu likasema tunaweza wenyewe, tunajiendesha kwa ufahamu wetu, kwa elimu, kwa kazi, kwa ujuzi, maarifa na hekima iliyotoka juu, iliyotoka kwa wanadamu, sio iliyotoka juu. Kanisa lazima litaruhusu mlango wa kuzimu. Lazima kanisa libadilike, liseme mwamba ni Kristo Yesu, muasisi wa kanisa ni Kristo Yesu, katika kila jambo, katika kila kitu. Paulo anasema iwe katika neno ama tendo, fanyani katika nani? Kristo Yesu. Haleluya, haleluya. Nimesema nikizungumzia kanisa najizungumzia mimi na wewe. Haleluya, ni mimi na wewe. Tumekuwa sababu ya kuingia kifungoni sisi wenyewe. Ndio maana tunapaswa rehema ili Yesu atukumbuke tena. Haleluya. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba hakuna mtu awezaye kutuhesabia nini? Hakuna anayesoma hapo.
Watu wanalala, injili mbaya, usingizi mzito. Unaona, sikia usingizi, toka nje utembee tembee. Haleluya. Hakuna mtu mwenye uwezo kusimama kulihukumu kanisa la Mungu, kwa sababu kanisa la Mungu tayari limehesabiwa haki na Kristo Yesu. Kwa hiyo adui hata aje afanye uharibifu mkubwa ndani yangu Rose, maana yake kuna sehemu ambaye yeye shetani amepata hatimiliki kuingia. Kwa hiyo napaswa kutafuta ni sehemu gani hiyo niishughulikie sasa ili niweze kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa leo limekwamisha injili ya Kristo Yesu isiwafikie wengine kwa sababu ya kutokutambua thamani ya neno la Mungu. Haleluya. Mfano, nazungumza na wainjilisti tena wa eneo husika mahala hapa. Hata hii leo hawatambui thamani ya neno la Mungu. Kama wangetambua thamani neno la Mungu, wakasimama kwenye nafasi kwamba hawa wamesimamishwa ndani ya kanisa kwa ajili ya neno, lakini pia wamepewa neema kuufikia ulimwengu kwa ajili ya neno, wainjilisti wangekuwa kipaumbele katika kila maeneo kwa habari ya kumtafuta Mungu. Haleluya. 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 Lakini kwa kuwa hawajatambua thamani ndugu hawa kwamba Kristo Yesu ni wa thamani namna gani, wakaona thamani maisha yao ni mchaka mchaka, usiku na mchana, asubuhi na jioni. Wenye vyombo vya moto ni mchaka mchaka, wenye maduka ni mchaka mchaka, wenye kazi ni mchaka mchaka. Hakuna mwinjilisti anayekumbuka kwamba hemani mwa Bwana kaleta mgonjwa, kwamba hemani mwa Bwana kuna muhitaji, kwamba hemani mwa Bwana kinaendelea nini, wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu. Mwinjilisti anayetambulika kabisa kihalali kwenye ufalme wa Mungu hatambui kinachoendelea kwenye hema ya Mungu, ni kwa sababu ameshindwa kutambua thamani ya neno. Haleluya. Haleluya. Ameshindwa. Thamani ipo kwenye familia. Nisipopeleka kitenge kizuri kwa mke wangu, mke ataninunia. Yesu si wa thamani tena, mke ni wa thamani pale. Nikichelewa kurudi kwa mume wangu, mume atanifukuza. Nitarudi kwetu Kibaha, itakuwaje? Yaani mume wangu ni wa thamani kuliko Kristo Yesu. Hivi injili itaenda wapi? Kwa jinsi hii itafikia wengine kwa namna ipi? Kama watu waliopewa dhamana wakasimama katika neno la Mungu ili kuhakikisha wanaisambaza injili tena kwa kasi, wamekufa, hawana uhai tena. Tena injili itahubiriwa watu wa Mungu? Nauliza mchana wa leo, tambua thamani ya neno la Mungu. Usiipuuzie. Hivyo ulivyo ni kwa sababu ya neema yake. Hivyo ulivyo ni kwa sababu ya nguvu yake. Mtume Paulo anajaribu kuzungumza na watu hawa kwa habari ya mambo yanayohusiana na ufalme wa Mungu. Tena anajaribu kuzungumza mpaka kula muda mwingine ambao angepaswa yeye kupumzika, lakini kwa kuwa ametambua ya kwamba neno la Mungu ni la thamani, lazima niwapatie thamani hii ndugu zangu, thamani kuliko thamani ya dhahabu. Neno la Mungu lina thamani kubwa kuliko dhahabu. Lina thamani kubwa kuliko dhahabu. Lina thamani kubwa kuliko fedha. Lina thamani kubwa kuliko mali. Neno la Mungu ni la thamani, kwa kuwa kwa hiyo tunaishi hapa na kwa hiyo tunaendea ufalme ujao. Haleluya. Ninahubiri kweli, lakini watu wote wanalala. Ni kwa sababu ya ile roho iliyowafunga. Lakini kishamaliza nikisema tuseme tuombe, hakuna mtu aliyefungwa. Wote wazima, hakuna mgonjwa. Wakati Roho Mtakatifu anaonyesha magereza yamejaa wagonjwa. Hodi za kuzimu zimejaa wagonjwa, magereza yamejaa wafungwa wa kiroho. Lakini nikisema tunasimama sasa twenda kwa mama Mungu, kila mtu anaona anipotezea muda wangu, saa hizi nina appointment na rafiki yangu. Sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako. Na mimi ninaye tena tenda kwa ajili ya Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Tambua thamani ya neno la Mungu. Ni kuwa inajua kazi yako ni ya thamani. Ni ya thamani kwa kitambo kidogo tu. Mwajiri mwenzio akikupiga kofi la uchawi, akafanikiwa kukulaza kwenye jeneza, anachukua hiyo sehemu ya kazi yako. Si thamani sana kivile kwenye maisha yako. Lakini neno la Mungu ukiliishi, ukilichukua, ukakaa nalo, ukaitendea kazi, msaada katika ulimwengu huu na ulimwengu ujao. Tofauti yake umeiona hapo? Haleluya. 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 Kuna tofauti kubwa ya vitu vya thamani chini ya jua tunavyoviona vina thamani kubwa, ambapo tunavihangaikia usiku na mchana, tunavihangaikia asubuhi na jioni. Lakini nikwambie mtu wa Mungu, neno la Mungu lina thamani zaidi ya hivyo unavyoviona vina thamani kwenye maisha yako. Ndio maana nikiona unaishi maisha ya vuguvugu, mimi kwangu nasikia maumivu makubwa. Yamkini naweza nikakosa ujasiri wa kukukemea kama nilivyowakemea wainjilisti, lakini nikakuombea sana.
Haleluya. Haleluya. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Tambua uthamani leo. Mungu kama hayuko upande wako, changamoto nyingi zitajitokeza. Na tatizo la kanisa la leo ni mkate. Hiyo ndio huruma kubwa. Watu hakuna anayoingia kwenye hema ya Bwana atamani kuisikia injili ambayo inayohubiri mchana wa leo. Lakini watu wanaingia kwa sababu wana mizigo mbalimbali, wanataka mkate. Na mkate ndio unaijaza hema nyingi huko. Watu hawaendi kwa ajili ya roho, waenda kwa ajili ya mwili. Kanisa limehama katika misingi ya kimungu kabisa. Linahangaikia mwili ambao hauna safari. Ninasikia kidole kinaniuma sana. Nasikia yuko kuhani sijui sehemu gani. Nikifika kwa kidole kitapona. Unapiga hatua ya kwanza mpaka hatua ya 20 kutafuta uponyaji, wakati mwenye uponyaji upo naye karibu kuliko vazi lako. Haleluya. Haleluya. Amejieleza kwenye Yeremia 23. Amejiweka wazi ya kwamba yeye ni Mungu aliye karibu, wala si Mungu aliye mbali, lakini ni mashariki na magharibi, kusini na kaskazini. Hebu itunze, tunza neno la Mungu kwenye maisha yako, litunze. Hata kama utakuingiza kwenye gharama, endelea kulitunza. Kuna wakati kuisimamia kweli ya Mungu ina uwezo kukuingiza kwenye gharama kubwa, lakini usiogope gharama, wewe tunza. Haleluya. Haleluya. Wakati fulani mwaka jana, wakati kakaangu anaugua, nina huzuni kubwa, ni kaka wa pekee. Familia ilipojiinua ikatuelekeza sehemu moja kwa mtu maarufu sana katika Dar es Salaam hii. Anaonekana na jina kubwa, lakini haliwezi kuzidi jina la Yesu Kristo. Familia ikasema mnamuua wenyewe, tunawaambia mchukueni mpelekeni, lakini nyinyi hamtaki. Nikasimama nikasema siwezi kupiga hatua yangu kumchukua kumpeleka kwa mtu, kwa sababu wakati huo napiga hatua kumpeleka kwa mtu, napaswa nimpeleke kwa Yesu, kwa kuwa Yesu ninaye ukaribu naye kuliko huyo mtu ambaye unaniambia nimpeleke. Yamkini unaweza ukanitoa hapa Pwani ukanipandisha gari mpaka Dar es Salaam, ukakusudia nimpeleke kwa huyo mtu, nisikutane na huyo mtu. Lakini kama naenda kwa Yesu, na hakika nitakutana naye, nitamueleza shida zangu, atanipatia haki yangu. Haleluya, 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 watakatifu wa Bwana. Ni kwa maumivu makali na jibu, nikivaa ujasiri wa Kristo, lakini moyo wangu unaugua. Ni kaka wa pekee na yupo kwenye hali mbaya, lakini najaribu kusimamia kwenye msimamo wa neno ili nisiweze kwenda kuangukia upande mwingine. Kuna wakati kweli ya Mungu inaweza kukuingiza katika eneo fulani, lakini usiogope hatari, jihatarishe. Yesu atakuokoa. Atakuokoa. Haleluya. Lakini kanisa leo limekataa hatari, na ndiyo maana kwa kweli limekataa hatari, umuhimu wa neno haukuna tena. Nani leo sasa aseme neno wakati kidole kimuuma anachukua mafuta na paka? Neno la muhimu tena? Neno la muhimu nauliza. Nani leo asome neno wakati akisikia homa na wiki iliyopita nimeambia mkwe wangu, anamwambia mke wake, baba wa mume wangu, paka mengi. Haleluya. Haleluya. Mkewe akashikwa na homa nzito. Mama mkwe wangu akanipigia simu. Nikasema watu hawa ni watu mama mdogo, kamwe hawataweza kunielewa, lakini naiona maiti ile. Na kwa sababu naiona hali ya mauti, mimi ngoja niingie chumbani nimuombee. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuombea yule mama, na yule mama Mungu akampa uzima. Mume wake sasa, mke kashaamka, anamwambia paka mengi hayo mafuta, paka, ongeza hayo mafuta. Wakati aliyetenda ni Bwana Yesu, ametenda kwa siri pasipo wao kujua. Haleluya. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Tambua thamani ya kitu ulicho nacho, hata kama utaingia kwenye hatari. Mtume Paulo hakuiogopa hatari. Hebu endelea hapo. Hebu endelea kidogo, mtu wa Mungu. Hebu anzia 17 mpaka 30, hiyo hiyo 20. Hapo tutaenda mstari kwa mstari.
Matendo ya Mitume sura ile ya 20